Koma. Karibu ndio neno la kiungwana, na kila muungwana anapenda kusikia nda zake za masikio zikipokea neno hili karibu. Huyu hapa ni mbuji na mshititi wa lugha aushi na adhimu ya Kiswahili, Salim Mwanangwa wa Ahmad. Endelea kulambaza nami ili uweze kupata maarifa stahiki. Leo katika Mradi Koma nina mgeni wangu hapa hodari mashuhuri kidogo, binti mrembo ambaye ana mengi ya kuweza kujuza yale ambayo ulikuwa huyajui, na kama ulikuwa unayajua basi hii ni ziada kwa ziada zake. Dada yangu karibu sana.
Asante.
Mambo mazuri?
Salama kabisa.
Umependeza sana.
Asante sana.
Au na uzuri unachangia. Okay, kwenye meza hapa katika Mradi Koma leo nina mada moja nataka tuidadavue vizuri na vile vile tuweze kuwapa maarifa watu stahiki kama si maarifa chanya, kwamba ni jambo lipi lifanyike ili kuweza kuwasaidia vijana watimize malengo yao bila kuharibu utu wao.
Ndio. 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 Okay. Sawa.
Sijui kama nimeeleweka na nimeongea vizuri.
Umeeleweka kabisa.
Ni yepi yafanyike, msaada gani ufanyike hasa kwa vijana, maana yake ndo nguvu ya taifa, ili watimize malengo yao lakini bila kugharimu utu wao.
Ndio.
Naam.
Okay. Kwanza kabla ya kujua matatizo gani yanaweza kutatua hilo tatizo, tunatakiwa kujua chanzo ni nini, kwa nini vijana wanaondoa utu wao. Kitu cha kwanza, hawana uwezo wa kujiinua wenyewe. Kwa hiyo wanajikuta wanaingia katika vitu ambavyo wao wenyewe hawapendi, lakini kwa sababu maisha yameleta vitu kama hivyo, hawana namna ya kujisaidia. Kwa hiyo wanaona waende kwenye option ambayo ipo mbele yao. Lakini tatizo la pili tunaweza tukasema pia ni background ya maisha au familia waliotokea. Wamekaa katika familia amna mzazi ambaye ameweza kuwasimamia na kuwaonyesha njia sahihi ambayo wameweza kuikuta mbele. Kwa hiyo unakuta wanatoka nje wakisema kwamba au wakitaka kwamba yale maisha ambayo wanayapitia hawataki tena. Maumivu, njaa, chochote ambacho wanakipitia katika maisha yao, wanajikuta kwamba hawataki kupitia kitu hiko hiko. Kwa hiyo wanajikuta wanaenda nje ya comfort zone ya kwenda kutafuta kitu kingine ambacho kinaweza kuwasaidia. Na ndio maana wanajikuta wanaingia katika mfumo ambao there is nothing else to do zaidi ya kusema kwamba amna, yani ni uondoe utu wangu. Kwa hiyo wanajikuta wanaingia katika mazingira au nafasi ambayo hawana namna zaidi ya kuondoa utu wao.
Umezungumza Kiingereza hapo kwamba there is nothing else to do. Una maana ipi kwa mtu ambaye hajaelewa? There is nothing else to do.
Okay, let me say, okay, ngoja niseme hivi.
Yes.
Sisi wote katika maisha yetu,
Au unataka kuwafahamisha Kiingereza kwa Kiingereza?
yani hakuna linalowezekana kutokea katika maisha. Unajua wote tushai kupitia katika hiyo nafasi where hauoni chochote ambacho linakuja kutokea maishani mwako. Umekaa gizani kiasi kwamba unakuwa hujui cha kufanya, hujui ni kitu gani ambacho kinaweza kikakusaidia ukatoka kwenye hiyo nafasi.
It's like kwamba mtu yupo katikati ya bahari, haoni fukwe ya namna yoyote.
Yes.
Kwa hiyo akili yake wakati huo anaona kama mimi ndio nakufa hivi.
Yes. Yes. Wanasema unajua kuna ile giza likiwa nene, there is total darkness to a point ambayo huoni jua, huoni kesho.
Yep.
Yaani wewe unasema mi sioni hiyo kesho.
Leo ninasoma hapa there is total darkness. Kwamba kiza totoro hicho.
Kiza totoro.
Oh.
Unajua katika vitu ambavyo mimi nimevigundua kwenye maisha yangu ni kwamba kila mtu ana ile point of no return, and there is a point ambayo unakaa pale pale, yani there is no a way out ya kitu ambacho unakipitia.
Yep.
Kwa hiyo unajikuta umekaa katikati, upo kwenye msitu mkubwa lakini upo katikati. Ujui uende wapi, hujui ufanye nini, humuoni mtu wa kukutoa katika hiyo nafasi. Sasa ukifika katika ile nafasi ambayo inaitwa no turning point au hamna sehemu nyingine ya kugeukia, cha msingi watu wengi wanapokosea au watu wengi kitu ambacho wanafanya, wanatafuta kitu cha kuwafanya wasione hilo tatizo kama lipo. Sasa wanajikuta wanaenda katika nafasi ambayo sio, wanaenda kuondoa utu wao. Sasa wanashindwa kuelewa kwamba changamoto za maisha zipo.
Kila mtu ana ile point kwamba utakaa katika nafasi where you are just alone. Hakuna mtu ambaye yupo maishani mwako.
Yes.
Sasa ukiescape at some point utarudi katika ile ile hali. Hakuna kitu ambacho kitaweza kubadilika.
Okay.
That is why there is a God in our life. Kuna Mungu ambaye yupo maishani mwetu. Ni kitu ambacho watu wengi wanakikimbia, lakini that is the only, ni muumba mmoja tu ambaye anaweza akatutoa katika hiyo nafasi ambayo mtu mwanadamu yoyote ambaye yupo. Sasa lazima ukutane katika hali ya wewe na Mungu ili Mungu aweze kukuondoa katika nafasi.
There is a God in our life. Maneno aliongea Sarafina hayo. Ewa, mimi nafurahi leo na najua vijana wenza wangu na vijana wenza wetu, lakini naona wewe ndio kijana, mimi kidogo umri umeyonga kidogo, siko kwenye umri wa vijana. Ehe. Nimefurahi sana wakati niko Kilindi pale kwenye jimbo la kinyang'anyiro cha mbio za kutia nia za ubunge.
Ndio.
Niliambiwa na umri mdogo na mimi najiona mtu mzima, nikaambiwa umri wako mdogo bana.
Ndio.
Sasa tunawasaidia hawa vijana, lakini lazima tuwaambie basically kwenye kipi, kipi na kipi cha kufanya ili sasa iweze kuona kama ni faraja kwetu.
Ndio. Yes.
Wakitusikiliza, wakitutazama, waanze kuiona hiyo faraja.
Ndio. Yes.
Yes, yani kipi cha kufanya, kipi wasifanye, kwa nini wafanye, kwa nini wasifanye, na wakifanya nini itatokea kitu gani?
Okay.
Naam.
Sasa mimi napenda kumwambia mtu kwanza, jijue wewe ni nani.
Naam.
Wewe kuletwa hapa duniani haikuwa makosa. Japo utakutana na changamoto za maisha zitakuonyesha kwamba hukustahili kuwepo hapa, lakini haimaanishi kwamba wewe hautakiwi kuwa hapa.
Yes.
There is a reason kwa nini uko hapa. Kwa hiyo kila mtu ana kitu ndani yake ambacho kinamfanya kiwe mtofautishe na mtu mwingine.
Mwingine.
The moment ukitoka ukaenda kinyume na destiny yako, ushakosea njia. Sasa unafanya, what do we say? Unajichelewesha.
Kwa sababu unapita si njia yako.
Kwa sababu yes. Wale wale na naomba nikutolee mfano. You have a story, Kaka Gabo.
Yep. So.
Mtu akikuona hivi ataona umependeza, si ndio?
Yep.
Lakini kuna nyuma ya pazia wewe ndo unajua ni vitu gani ambavyo umepitia.
Sure. Sure.
Kuna vidonda.
Sure.
Kuna wewe mtu wa ndani ambaye ukikaa peke yako unasema nimepitia vitu vingi lakini namshukuru Mungu nimefika hapa. Sasa huwezi kuwa mtu ambaye unataka kuwa bila ya kukubali maumivu na mateso ambayo umepitia.
Sure.
Yale ambayo umepitia ndio yanakupa sababu ya wewe kufika pale ambapo umefika.
Okay, sure.
The sacrifice, the pain, the wounds. Mtu, yani watu wanakuona kama tofauti, hukubaliki. Wewe unaona kuna njia unakaribia kupita, lakini kila mtu anaona haiwezekani. Una maumivu, vilio, that point you have to go through it.
Sure.
Hutakiwi kuikimbia. Yani unatakiwa ukae chini, umtengeneze, ujitengeneze, ukubali kufinyangwa na maisha. Ili uweze kusimama kuwa mtu wa kesho, unatakiwa ukubali kutengenezwa. Sasa kutengenezwa kunaleta aibu, na watu wengi hawapendi aibu, na ndio maana wanakimbilia katika kuharibu utu wao.
Yes.
Wanakimbilia yani kwenye kutengenezwa kuna aibu, kuna maumivu, kuna mateso.
Maumivu. Yes.
Utapitia njia ambayo hupendi. Unajua, mimi naweza nikatolea mfano.
Yes. Okay.
At one point in my life nishaikuwa homeless, nilikuwa sina sehemu ya kuishi.
Oh God.
Lakini mtu akikuona hivi atasema huyu mdada mzuri, huyu mdada yuko hivi, huyu mdada yuko hivi. There is a story.
Yeah, sure.
Kuna muda nilikuwa sina sehemu ya kulala, kuna muda nilikuwa nimekataliwa, kuna muda nimepitia vitu fulani.
Sure.
Kulikuwa kuna kila sababu ya kwenda kinyume na kile kitu ambacho kipo ndani yangu.
Lakini ulisimama.
Yes, lakini nilisimama. Yule mtu aliosimama, unatengeneza ngao. Sasa sio ngao yako tu, ni ngao kwa ajili ya watu wanaokutazama, wale watu wa kesho.
Wewe ndani yako unatengeneza ngao. Wale wote ambao walisimama na kufika mahali fulani ya maisha, wote walikuwa wamefika ile point kwamba they did not see tomorrow. So you have to accept. Now, a lot of us, sisi vijana wengi tunapenda maisha ambayo yako rahisi. Tunapenda kutumia mgongo wa mtu mwingine. Sio vibaya kutumia mgongo wa mtu mwingine akusaidie, akuonyeshe njia. Na hisi ndo sababu kwa nini watu wapo maishani mwetu ili watuongoze. Lakini total dependency kwa mtu inaharibu. Inakufanya usione kama mimi siwezi kufanya kwa sababu kuna mtu anaweza kanisaidia.
Yes, sir.
No, that's not what we're supposed to do. Kama a young generation, kama watu ambao ni taifa la kesho, kama mtu ambaye anataka kuwa tofauti na wengine, you have to allow yourself to go through pain. You have to allow yourself to go through every fear. Kila unasema fear, yani unaogopa. Kuna ile hali kwamba unaogopa, sijui itakuwaje hapa, mimi sioni njia, lakini I have faith.
Yes, sir.
Yani ile imani ndio inayokusogeza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Yeah, sure. Sehemu nyingine.
Nikwambie hivi kaka Gabo, kitu ambacho kinakufanya wewe uendelee kusogea maishani sio kwa sababu ya kitu chochote, lakini mtu wako wa ndani anakuamsha kila siku, anakuaminisha kwamba there is a greater tomorrow.
Yeah, sure.
Now that is what everyone has to have in their lives, but they don't want that. They don't want to go through pain. They don't want to go through wounds. They don't want shame. They don't want rejection. They want a simple life. Now maisha hayajatengenezwa hivyo.
Kitu ambacho nimependa na nimefurahi, ulikuwa unazungumza mpaka nahisi hisia kama kijana yoyote hawezi kuelewa leo ama na uhakika hawezi kuelewa siku nyingine tena. Nimeelewa kitu kimoja kikubwa sana kwamba hicho kipindi kigumu ambacho kinakufanya utoe utu wako, ukikivuka utavuka na akili nyingi sana, kwa sababu utakuwa umepitia magumu, umepitia shida, umepitia mengi, yatakupa akili ambayo ukisimama utasimama mazima.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ukiona kwamba nikipitia magumu nitapata aibu, nitachekwa, ukaenda kutoa utu wako, jua wewe hautakuwa na akili toka siku ya kwanza ulitoa utu wako mpaka unakwenda kufa.
Ndio.
Ndio nimeelewa hivyo. Sijui kama nimeelewa sawa sawa.
Sasa siwezi kusema utakuwa una akili. Hautakuwa una akili, lakini mimi nitasema kwamba hujiamini. Mtu anayejiamini ana uwezo wa kusimama mbele za watu hata kama hamna mtu anaweza kuungana naye, akaamua kwenda kwenye njia ambayo yuko peke yake.
Yes.
Watu wengi hawapendi, wanaogopa kuwa peke yao. Wanapenda kuwa na watu wengi. Sasa iko ni kitu ambacho lazima, huwezi ukajifunza kulead watu kama hujajifunza kukaa na wewe peke yako kujilead. Hiyo itakuwa ni ngumu sana. Sasa life is a lonely road. Ni njia yenye upweke. You have to understand that. So mtu anatakiwa awe anajiamini kutembea katika njia yake. Jiamini. Wewe kama wewe uko peke yako, hata kama yupo mtu anafanya kitu kama chako, lakini wewe ukikifanya ni tofauti. Unatakiwa uamini hivyo. Hakuna mtu.
Bwana, leo na enjoy kwamba life is a road and this road is a lonely road. Kwamba kama ukiona huu upweke wewe utakusumbua. Ulipitia vitabu kadhaa kabla hujaja kwenye kipindi nini? Eti mamangu.
Hapana.
Maanake naona vijana kama leo hawataelewa, hawawezi kuelewa siku nyingine yoyote.
Kweli kabisa.
Nini wafanye? Nini wafanye vijana?
Mimi na vijana nini wafanye?
Nini wafanye vijana? Yes, yep.
Wajiamini kama nilichokisema.
Yep. Yep.
Jiamini wewe, muamini na Mungu ambaye amekuweka katika hiyo nafasi.
Okay.
Nyingine, usione aibu kuendea maisha. Usione aibu kupigana na simba. Usione aibu kupitia chochote ambacho unachokipitia. Haijalishi itachukua muda gani, haijalishi watu watakucheka. Katika kila kicheko kuna nawe kuna muda utakuja utafurahi na wao watakuja wataumia.
Sasa, and when you think of life and then you think about watu wanavyokufikiria, you will never move forward. That's a true thing. And hutoendelea kwa sababu akili yako inakaa kumwaza mtu mwingine na sio wewe. Sasa hiko ni kitu ambacho watu wengi pia kinawarudisha nyuma, au vijana vinawarudisha nyuma. Na pia kutaka kufanya vitu ambavyo kila mtu anafanya ni kitu ambacho hakiwezi kikakutofautisha na mtu mwingine.
Watu wanatamani kwenda na ulimwengu unavyoenda. Babangu aliniambia ukikimbiza dunia hautafika.
Ni kweli.
Hauiwezi dunia kama utaenda nayo sambamba.
Ni kweli.
Yes, na kwenye maneno yako nimesikia hapo, lazima mtu uchague njia yako ya kujisoma wewe, ujichagulie peke yako ili uweze kusoma mchezo. Ukija kucheza utafaulu. Ila ukiona aibu hiyo ukawa unakwenda na watu, ina maana si akili zako, manake ni akili za watu.
Ndio. Ndio.
Okay, sawa. Vijana wa sasa ambao sisi tumeichagua hii mada ya kwamba ili wafikie malengo wafanye nini ili wasiweze kutoa utu wao. Kwa nini inakuwa rahisi kwa watu kutoa utu wao? Yaani kwa nini? Yaani of course tumezungumza mawili matatu hapa, lakini kwa nini? Ni tabia tu hivi au sometimes mtu anaweza akasikia? Maana sisi sio watu wa kwanza kuzungumza. Lakini mtu anaweza akasikia nini nifanye ili mradi iwe 1 2 3, alafu akawa hafanyi. Ni nini tatizo inakuwa?
Kama nilivyosema, Kaka Gabo, una familia?
Yep.
Una watoto?
Yep.
Unasimama kama baba.
Yep.
Sasa kuna vijana. Mimi nikiwa mfano.
Yes.
Figa ya baba haipo. Umeona? Figa ya baba ikiwa haipo. Yaani nataka kukuonyesha kwamba figa ya baba ikiwepo kwenye familia ikasimama vizuri, mtoto akamwona baba anavyofanya, akaona familia inavyoenda, siku zote atafata ile mienendo ya baba au mienendo ya yule kiongozi wa kwenye familia. Sasa ile figa ya kuangalia ikiwa haipo, ikiwa imetoweka, inampelekea aende next step. The next step ni nini? Ngoja nitoke katika haya mazingira. Hali yoyote itakayokuja mbele yangu, sijali majuto, sijali chochote, mimi niko tayari kutoka. Now, the reason kwa nini familia zipo ni kwa sababu watoto wajengwe katika mazingira ambayo watamwona baba yao na kumwona kama mfano, ili wawe pia hata zaidi ya baba yao. Lakini ile figa ya mzazi ikiwa haipo, inakuwa ni ngumu mtoto kufuata mienendo ambayo imetengenezwa kwenye familia. Anajikuta anaenda kutafuta mwenendo mwingine wa kwenye familia. Oh, you see? So the moment akienda kuona mwenendo mwingine, yeye hajui what is right, what is wrong. Yeye anafanya kile ambacho kipo. So hayuko more experienced with life. So anafanya kile ambacho anachoweza kumtoa katika hiyo hali. So anakutana na mazingira mengine, anasema this is the only option I have, then let me do it. Then at the end of the day, akiwa more experienced, ndo anakuja kugundua, bora nisingechukua yale mazingira. Au bora ningekuwa kuna hii figa ambayo imenitengenezea njia moja, mbili au tatu, perhaps nisingefika hapa au nisingekuwa hivi. Lakini nataka nimwambie mtu kitu kimoja. Pia pamoja unaweza a father figure inaweza isiwepo, a mother figure inaweza isiwepo, lakini haimaanishi kwamba there is no a brighter tomorrow. Doesn't matter the mistakes, doesn't matter what it is, there is still a change. The reason kwa nini umepitia hivyo wewe ni kwa sababu mtu mwingine asije akavipitia.
Sure.
Sasa when tukibase kwenye mistakes, people hawawezi kubadilika, watu hawawezi kubadilika, wataendelea kuwa hivyo hivyo. Lakini ukimwonyesha mtu you can change, you can become better, you can produce something good out of pain, out of what you've went through, out of guilt, whatever it is, still something good can come out of it. Kweli, there is a change that is going to happen. So what are we going to tell them? We're going to tell them that there is still a chance of change.
Sure.
There's still a chance of change. Yes.
Okay. There is still the chance of change. Sasa ni hivi. Kama kuna Mtu sometimes umejaribu kuzungumza ingawa hujafunguka sana, kwamba anaweza akakuona wewe akakuona labda ni dada kutimamu na akili zake, ni mrembo, lakini kuna vitu ambavyo umepitia, sio?
Yes.
Unaweza ukasema kama ni sawa kwako, ukatuambia mawili matatu uliopitia mpaka ukasimama, au kama si rahisi kusema basi kama unaijua story ya mtu ambaye wewe ukawa kama mentor wake, ukasimama na ukamwambia unaweza kuwa 1 2 3 4, na akasimama na leo ni mtu mwingine kabisa.
Okay.
Yes.
Kwanza kaka Gabo,
Yes.
asante kwanza.
Oh, shukran.
Siku mimi nilivyoona simu ya text yako unanialika, I was very surprised.
Oh.
Because nilipokuwa mdogo nilikuwa nakuangalia kwenye TV.
Shukran.
You know? So it's like unashangazwa na mienendo ya Mungu.
Oh.
Yes, I feel very honored. Thank you so much.
Okay.
But
Mtu akisema thank you so much inabidi umwambie you are welcome, eh?
Yes.
Okay, you are welcome.
Nataka nirudie maneno ambayo umesema.
No.
Sione vinaelea, vimeundwa.
Yeah, sure.
Kama vimeundwa, mtu anatakiwa kubali kuundwa. Mimi personally naweza nikasema, siwezi nikaongea very deep,
Yeah, sure.
but I've gone through rejection in my life. But kuona kama nimepitia rejection, kwa rejected kwenye maisha, kuna familia na maisha in general, kila mtu anakuwa hayuko welcomed kwako.
Yeah.
Sikuona sababu ya okay, nilifika a point kwamba sikuona cha kufanya. I was in a very low life. I was in pain. I was going through a lot of things. But the only thing that I held on to was God. You know, there is a point in your life you have to meet God. Not because, sio kwa sababu ya mtu yoyote, ila ni kwa sababu yako.
Sure.
Kuna a point kwenye maisha unatakiwa ugundue kwamba hakuna mtu anaweza kukuondoa katika nafasi zaidi ya Mungu. Binadamu watakuja, watakucheka, watakuangalia vibaya, watakuumiza. Sasa wale ambao unadhani wanatakiwa kuprotect au wasimame na wewe. But that is the only moment you have to rely on God. So mimi kupitia katika rejection na kila kitu ambacho nimepitia, because I don't really like talking about it because sipendi kurely on my pain. Lakini mimi napenda kumwambia mtu kwamba pamoja na kila giza na kila kiza ambacho umekipitia kwenye maisha, there is still a brighter tomorrow. It doesn't matter where you are, it doesn't matter what you do, how people see you, how people perceive you. It doesn't really matter. At the end of the day, it's going to be you in a dark room, crying, asking yourself, nimekosea wapi? Nimefanya nini? Mbona vitu haviendi? Lakini haimaanishi kwamba vitu haviendi. There is still a change.
Yeah.
There is still something that is going to come out. Nataka nikutolee mfano wa mama akiwa anakaribia kwenda kuzaa, anasikia uchungu, anasikia kulia, kitu kama kinatoka lakini pia hakitaki kutoka. But in that moment, there is something good that is coming out. Someone like Gabo is coming out to the world.
Yeah, sure. Yeah, sure.
Now, when you see pain as a source of running away to it, you always go back to that pain.
Sure.
But when you sit down and cry with that pain, staying there, figuring out what to do with this pain, and believing in yourself and in God that has placed you there, having faith that tomorrow something is going to come out of me.
Yes, and believe it.
Watu wanaamini faith is something kama mimi na imani. Imani ni ile vitu haviendi pale, lakini bado unasema hapa mimi naona kuna kitu. Unaona? Sasa mtu akikubali kukaa pale na kuamini in that darkest moment, darkest hour, kulia kama mama na then believe something is going to come out, something beautiful, something that is no, you did not thought kama itakuja kutoka ndani yako.
Huyo hapa ni mbuji na mshititi wa lugha aushi na adhimu ya Kiswahili. Salim mwanangu wa Ahmad ndio jina la kwenye pasi ya kusafiria, Gabo Zigamba jina la kutafutia riziki. Leo nilikuwa na dada yangu kipenzi Sharon Maya, ametupa dawa safi kabisa. Vile vile amejaribu kututoa sehemu moja na kutupeleka sehemu nyingine. Haya ni maajabu tu kama mlima wa Sinai. Kama haujapendezwa na hiki ambacho tumekuletea leo, basi hautapendezwa tena na tena. Mpaka wakati mwingine, kwaheri.